Tuko na role model wa vijana wengi. Habari kiongozi?
Safi, mambo vipi?
Habari ya siku.
Namshukuru Mungu.
Naona kiongozi umehudhuria katika tukio la TK Master. Vipi, umejifunza nini kiongozi?
Kwanza nimeshangaa kwa idadi kubwa sana ya vijana. Kwa kumbukumbu zangu sijapata kuona watu wameweza kukusanya vijana wengi namna hii, tena katika jambo ambalo halihusishi watu kupewa fedha, yani kwenye kujitolea kwa kiasi kikubwa sana. Imenipa hamasa kubwa kwamba Watanzania wapo na wana njaa ya mambo yao yanayowahusu, na ndio maana hata nilipopata nafasi ya kuzungumza pale nikatoa angalizo kwamba hili ni deni, kwa sababu vijana hao unawaona hapa wana matarajio makubwa sana na wana matarajio kwa nchi yao, kwa viongozi wao. Kwa hiyo tusiwaangushe. Nilikuwa nikiongea pembeni pale na nilikuwa naongea pembeni na mmoja kati ya waratibu, nikamwambia msiwaangushe vijana. Of course, na nikamwambia kwamba niko tayari kujitolea kwenye kuhakikisha hiki kilichoanza kinaenda kinaendelea.
Kinaendelea. Lakini Masoud, wewe umekuwa ni role model wengi sana wa vijana kupitia sanaa yako, aidha ya uchoraji, vile vibonzo vyako.
Ndio. Ndio.
Je, unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Unajua vijana wengi sana wakimwangalia Masoud Kipanya wanamuona Masoud Kipanya wa katuni, wanamuona Masoud Kipanya wa redio mtangazaji, wanamuona Masoud Kipanya wa Maisha Plus, kipindi cha vijana, alafu wanamuona kashafanikiwa, ameshapita, yuko mbali. Lakini kuna Masoud Kipanya mmoja hawamjui, Masoud Kipanya wa kutengeneza gari.
Sahihi kabisa.
Masoud Kipanya wa kutengeneza gari anasota, hakuna mfano.
Sahihi. Na umenikumbusha mbali sana.
Yani huko kwingine kote ameshamaliza, anajulikana, anachora katuni miaka 34 sasa hivi, umri ambao hujafika, umeelewa?
Ameshamaliza. Yes. Ni sahihi.
Na vijana wengi hawajafika.
Ndio. Ndio.
Yuko kwenye redio miaka mingi sana, yuko Maisha Plus, lakini project ambayo nimeianza kutengeneza gari ni project mpya, na ni project ambayo yani mimi nasota kuliko wewe unavyosota.
Ni sahihi. Lakini
Maana yake ni kwamba mimi nayaishi, nikikwambia kuna kustruggle, kuna kupitia nini, sisemi kama hadithi, umeelewa? Kwa sababu right now ninaishi maisha ya kustruggle kwenye kuhakikisha ndoto ambayo nimeianzisha, ambayo ni ndoto ngumu. Unajua kulipa matikiti sio issue ngumu sana. Unaenda unapata eneo, unalima, unapanda matikiti yanaota.
sahihi.
Lakini wewe uliosikia wapi wewe sisi Mtanzania huku katengeneza gari ambayo inakwenda inaingia barabarani? Gari sio ya maonyesho. Kwa hiyo sio ngumu, kwa sababu vita yake kwanza, vita ya kifikra ya watu ni ngumu kwa sababu hawaamini. Kuwafanya watu waamini sio shughuli ndogo. Kwa hiyo uliponiuliza nawaambia nini vijana, maanake nawaambia kwamba usifikiri mimi nitakachowaambia nawaambia kwa sababu mimi niko nje. Nawaambia mimi nikiwa ndani ya kustruggle.
Ndani.
Tena wao wakati mwingine wako vizuri kwa sababu mimi ninalolifanya ni gumu.
Tuliona ulipata oda kadhaa wa kadhaa wa zile gari. Yaani kwa kweli umenikumbusha mbali, maana katika uzinduzi mimi pia nilikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa umefikia wapi au mwendelezo ukoje? Maana tumeona kimya.
Asante. Ya, tuko kimya kwa sababu unapomkimbiza mwizi ukitaka kumpata usimkimbize kwa kelele. Yaani haitakiwi kile unachokifanya tumefikia hapa, tumefikia hapa, lakini ukweli ni kwamba baada ya kuzindua ile gari nyekundu ya kwanza, tukapata mawazo na maoni, tukatengeneza mfano wa gari ya pili ya kijani, na yenyewe pia tukaitazama nguvu yake. Sasa tumeanza kutengeneza gari ya tatu ambayo ndio hiyo itakayokwenda sokoni. Na hivi ninavyozungumza walikuwa wanamalizia kurekebisha vitu kama AC, kutengeneza design ya ndani itakavyokuwa. Nadhani kuanzia wiki mbili pengine kutoka sasa ile gari nitaanza kuitumia mimi. Na uzuri nikianza kuitumia maana yake watu wataiona barabarani, itapigwa picha, itapostiwa kwa ajili ya kuanza kuruhusu sasa watu kutoa oda. Kwa hiyo hatujawahi kufunga milango ya mchakato. Inaendelea na watu watarajia mambo mazuri sana. Hatufanyi kwa ajili ya Kumuonyesha mtu, tunafanya kwa sababu tunalazimika kufanya kama Waafrika, kama Watanzania, kuwaonyesha watu wengine kwamba tunaweza kufanya, na kuna Watanzania wengi sana wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana nchi hii.
Masudi, labda ikitokea mtu akasema kwamba naomba niweke nguvu ili msonge wote kwa pamoja, hilo likoje kwako?
Yes. Tunalikubali, lakini mimi nilikuwa nimeifurahia sana mchakato huu tuliopofika hapa, kwa sababu huyu mtu anaweka nguvu, anaweka nguvu kwenye nini? Tulikuwa tunataka aone, na ndio maana hii gari itakapotoka kwenye kiwandani, tuna gari kama 13 ambazo zimeisha kwa asilimia kama 80, lakini kuna hii moja ambayo inakamilika sasa kwa asilimia 100, ili baada ya hapo tunapokamilisha tukamilisha na zile nyingine.
100.
Nitakapoanza kuiendesha ndipo, yani nikimruhusu mtu alete hela yake, analeta hela kwenye kitu anacho. Unajua, usipokee hela kwenye maneno, pokea hela kwa kumwambia mtu bana, hii hapa. Ukileta hela unatuwezesha kununua vifaa 1 2 3, tunatengeneza gari inaingia sokoni na wateja wamejaa.
Sasa kwa kuwa umelifanya hilo, kwanza ni mfano mzuri kwa vijana na imewafanya wengine waanze kusubutu kufanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Sisi kama Kayungilo TV tutapitisha matangazo yako kwa kila nani tunafanya kwa muda wa miezi 3, kwa sababu wewe ni kijana mwenzetu.
Nashukuru sana.
Lakini pia
Nashukuru sana. Hivi na mimi ni kijana. Hivi na mimi ni kijana.